A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa uwezo wake ametukutanisha moja katika nyumba zake kwa ajili ya kupata ibada ya salati al-asr, lakini vile vile kuendelea kukumbushana na darsa zetu ambazo tumekuwa tukizifanya hapa. Ni neema kubwa kwamba tupo katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tukikumbushana mafundisho ya dini tukufu ya Uislamu, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tumezungukwa na malaika na tupo chini ya mbawa za malaika na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila sekunde na dakika tutakayekaa humu ndani iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi na iwe ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Lakini ni bahati nyingine kwamba alhamdulillah tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bila shaka wote tumefunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika dua tatu za watu ambazo wakiziomba hazitarejeshwa ni as-saim hatta yuftir, ni dua ya mfungaji mpaka itakapofika wakati wa kufuturu. Lakini bahati nyingine tulionayo ni kwamba pamoja na yote hayo mvua nayo inanyesha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapokuwa kuna mvua inanyesha, basi milango ya mbingu inafunguliwa, kithirisheni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kila mtu kupitia moyo wake amuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika madakika haya machache, katika shida alizokuwa nazo, katika mambo anayoyatamani, aweze kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu fursa zote zimekusanyika katika kipindi hichi ambacho sisi tumekaa hapa ndani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee dua zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye matatizo, mwenye dhiki, na bila shaka tuko wengi, kila mwenye madeni, mwenye maradhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee matatizo hayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie madakika haya tutakayokaa ni kwa ajili ya kujifundisha maneno yake na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tulikubaliana kwamba katika Riyadhus Salihin tutaendelea na milango inayohusiana na funga, na tulianza darsa iliyopita kama utangulizi, tukazungumza mengi kuangalia vipaumbele vya funga, lakini leo inshallah tutajikita katika mlango wa Riyadhus Salihin, katika mlango ambao Imamu Nawawi ameuita babu wujubi saumu Ramadhan, mlango wa kuwajibisha au wa ulazima au wa ufaradhi wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa bayanu fadlu siyam, vile vile kubainisha fadhila za kufunga, wama yataallaqu bihi, na yale ambayo yanahusiana na funga. Kwa hiyo ni mlango wa 217 katika kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha Imamu Nawawi, ambaye ni milango ya mbele sana. Sisi bado tuko babu tauba, lakini kwa sababu ya kutumia fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa mujibu wa ushauri wenu na maombi yenu kwamba tuingie katika milango hii ya funga ili tupate faida ya kusoma saum na tukiwa sisi tumo ndani ya nini, ya funga yenyewe. Kwa huu ndo mlango ambao Alimamu Nawawi ameanza nao, babu wujubu saum, mlango wa wajibu wa kufunga funga ya Ramadhani, wa bayani fadl wa ma yataallaqu bihi, na kubainisha fadhlu siyam, fadhila za funga na yale ambayo yanahusiana na fadhila za funga. Ndugu zangu Waislamu, subhanallah, Imamu Nawawi katika mlango huu ameanza na kama ilivyokuwa kawaida yake na Qur'an. Kitabu ni cha hadithi, lakini kila anavyoanza mlango wake anaanza na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama walivyosema wanachuoni, taaduban, hii ni kuwa na adabu na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja kusherehesha aya aslan. Kwa hiyo anapokuwa anafundisha hadithi, anaandika hadithi, basi anaanza na aya zinazohusiana na ile somo analolikusudia. Kwa hiyo katika mlango huu wa funga, Imamu Nawawi ameanza na aya maarufu tunaifahamu wote ambayo ni aya ya funga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Nisamehe kidogo. Ayyama ma'dudat, masiku machache. Faman kana minkum maridan au ala safarin, basi yule atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atalipiza yale masiku aliyofungua katika masiku mengine. Wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanaikuta funga ni ngumu kwao kwa sababu ya umri, labda ameshakuwa na umri mkubwa au kwa sababu ya matatizo yoyote na dharura yoyote, fidyatun ta'amun miskin, basi anatakiwa kutoa fidia, nayo ni kibaba kwa maskini. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun la, na yule atakayejitolea khairi zaidi ya hapo, basi hiyo khairi itakuwa ni ya kwake yeye. Wa antasumu khairun lakum, lakini kama mtafunga basi itakuwa ni khairi kwenu, in kuntum taalamun, kama mnafahamu fadhila zinazopatikana ndani ya funga. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnas, ni mwongozo kwa watu, wa bayinati minal huda, na ni upambanuzi unaotokana na uongofu, wal furqan, na ni upambanuzi wa haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi yule atakayekuwepo katika mji wakati mwezi umeingia aufunge huu mwezi wa Ramadhani. Waman kana maridan au ala safarin, lakini atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhar, basi atalipa masiku yale kwa masiku mengine atakayekuwa baadaye. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anawatakia wepesi katika dini yenu. Wala yuridu bikumul usra, wala hawatakii mambo yaliyokuwa mazito. Walitukmilu liddata, na mkamilishe hesabu. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na mkuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyowaongoza. Wala'allakum tashkurun, ili muweze kupata kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha salaka ibadi anni, na wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, basi mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia mwito wa mwenye kuniomba pale atakaponiomba. Falyastajibu li, basi nao waniitikie mimi. Waliuminu bi, na waniamini mimi. La'allahum yarshudun, ili waweze kupata kuongoka. Kwa Imam Nawawi ameanza na aya hii ambayo ipo katika surati al-Baqara 185 mpaka 183 mpaka 185, maarufu inafahamika kwamba ni ayatu siyam, ni aya zinazozungumzia masala yanayohusiana na funga. Kabla hajaingia katika kusherehesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazozungumzia funga. Tusimame kidogo katika aya hizi ambazo Imamu Nawawi ameanza nazo. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anapoanza na aya yoyote yenye wito kwa waumini, basi jambo linalofuata baada ya wito huo ni jambo adhim, yani ni jambo kubwa sana kwa Muislamu kunichukulia kwa uzito. Na Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi ambao mmetamka shahada mbili, enyi ambao mmeamini kwamba kuna malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mmeamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mmeamini kwamba kuna siku ya Kiyama, enyi ambao mmeamini qadari ya Mwenyezi Mungu, kheri yake na shari yake. Ndio sisi hapa tunaitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu. Yeyote yule ambaye anaingia katika sifa hii, wito huu unamuhusu, na yule ambaye haingii katika sifa hii, huwa wito haumuhusu wala hawajibiki nao. Wewe ukijinasibisha kwamba mimi ni Muislamu, nimetamka shahada, nasimamisha swala, ninafunga, ninaamini katika nguzo sita za Uislamu, na ukajitambulisha kwamba wewe ni Muislamu, wito huu unakuhusu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na labbaika ya Allah, tumekuitikia Mwenyezi Mungu, unatuambia nini? Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa, mmelazimishiwa, sio mmefanyiwa jambo la khiari, ni jambo la lazima. Kutiba alaikumus siyam, mmelazimishiwa kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu funga zingine hazikufaradhishwa. Funga ya Jumatatu na Alhamisi ni sunna, funga ya masiku matatu meupe ni sunna, funga ya Arafa ni sunna muakkada. Funga zote zingine ni funga za sunna, hazikufaradhishwa. Funga iliyofaradhishwa kwa Qur'an ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kutiba alaikum siyamu Ramadhan, maana yake mmefaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa mataifa yaliyotangulia kabla yenu. Kwa maana nyingine, huu ni ushahidi kwamba mitume mwingine waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mataifa mengine nao walifaradhishiwa funga kama tulivyofaradhishiwa sisi. Je, walifaradhishiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani? Allahu a'lam. Je, walifaradhishiwa siku 30? Allahu a'lam. Lakini walifaradhishiwa funga kama tuliolazimishwa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si ibada ngeni ambaye amekuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni ibada iliyofanywa na baadhi ya mitume waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini tumefaradhishiwa kufunga ni lazima? Allah anamalizia haya kwa kusema la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia katika daraja ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pamoja ndugu zangu. Kwa hapo Mwenyezi Mungu amezungumzia vitu vitatu muhimu sana. Kwanza, ametuita sisi kama waumini. Huna sehemu ya kukwepa ndugu yangu. Tumeitwa kama waumini, tena sio kama Waislamu, kama waumini. Hilo la mwanzo. Lakini la pili, Allah ametupa kazi ya kufanya na wajibu wa kufanya, kwamba nimewafaradhishia kufunga, ni lazima, sio hiari. Jambo la pili. Jambo la tatu, ametufahamisha lengo, kwa nini tufunge, na tukifunga tunakusudiwa tufikie wapi. Kwa hiyo ametupa kazi, ametupa na lengo la kujipima kwamba je, kazi niliyowapa imefikia katika malengo? Kama vile mwalimu anavyowapa wanafunzi kazi, lakini mwisho wa siku anataka wafike katika malengo ya somo lake alilofundisha, kwamba wameelewa somo hawajaelewa, kwa kupasi na kufeli. Sasa sisi tumefaradhishiwa kufunga na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ametupa kigezo kwamba funga yetu inatakiwa itufikishe katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye atatupima, lakini sisi tutakuwa tuna uwezo wa kujipima sisi wenyewe. Je, funga zetu zimetufikisha Katika lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikusudia. Ndio mambo matatu yanayopatikana ya muhimu katika aya hii ya funga ambayo tumeanza nayo. Tuko pamoja ndugu zangu? Takwa tulizungumza katika darsa zilizopita, ambalo ndio lengo la funga linalopatikana katika aya ya mwanzo kabisa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka wazi. Maulama wetu wamezungumza mengi kuhusiana na takwa na tulizungumza kwa wale wanaofuatilia darsa. Lakini leo tutosheke na kauli ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alivyoifafanua takwa katika khutba yake. Alisema takwa huwa al-khawfu min al-jalil. Takwa maana yake ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takwa imerudiwa mara ngapi jamani kwenye Qur'an? Tulizungumza katika darasa lililopita. Hasan jakuwepo. Wanafunzi anatoa udhur. Alikuwepo hakuna hata mmoja mashekhe. Takriban mara 333. Kwa hiyo Imam Ali anasema maana ya taqwa al-khawfu min al-jalil ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la kuogopa ndugu zangu tunalifahamu. Mtoto anamwogopa baba yake, mwanafunzi anamwogopa mwalimu, labda raia anaiogopa serikali. Hofu, yani kuwa na hofu ya kitu fulani ndani ya nafsi yako. Lakini tunaposema kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifanani na yote haya tuliyozungumza. Ni hofu ya kuogopa kwanza adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameziandaa kwa watu ambao watamuasi. Hii ni aina ya kwanza ya hofu, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuogopa kumwasi, ni kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye atamuasi na atavunja sheria zake. Aya nyingi zimezungumzia mafikio mabaya ya watu ambao wanamkanusha na wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza al-khawf min al-jalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tabia ya hofu tunatakiwa tuitengeneze sisi wenyewe katika nafsi zetu. Haiji tu automatically. Tunaitengeneza kwa kuhudhurisha ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale ndo hofu inaanza kukuingia. Lakini kama hutoitengeneza katika nafsi yako, utakuwa unashangaa kuona watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanamuogopa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu gani? Hujaizoesha nafsi yako. Hofu ni ibada ya moyo ambaye inataka uwe kila siku unazingatia mafikio yako, kesho yako, utasimama vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Imam Ali anasema at-taqwa huwa al-khawf min al-jalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wa kupigiwa mfano katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisomewa visa vyao utashangaa kwamba ni watu walifanya vitu vingi katika dini ya Kiislamu. Walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo mengi, wengine mpaka walibashiriwa kabisa kwamba wataingia peponi. Lakini pamoja na yote hayo walikuwa na hofu kubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Walitengeneza ndani ya nafsi yao, walimhudhurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake kiasi cha kwamba kila mara wanamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake. Hii inawatengenezea hofu katika nyoyo zao. Kwa hiyo al-khawf min al-jalil. Ya pili ambaye itakuonyesha nini maana ya hofu, al-amal bitanzil. Imam Ali anasema ni kufanyia kazi yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndugu zangu ameteremsha vitu viwili, Qur'ani na Sunna. Qur'ani hii ambayo tunaifanyia ibada, lakini ameteremsha Sunna kwa maana ya wahi aliyokuwa akimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo al-amal bitanzil maana yake kujitahidi kadri ya uwezo wako kuyafanyia kazi mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio daraja ya nini? Ya uchamungu. Na ya mwisho ya tatu, Imam Ali anasema al-istidad li yaumi rahil, ni mtu kujiandaa na siku ya kuondoka hapa duniani. Hiyo ndio takwa. Kila siku unajiandaa, kila siku umefungasha mizigo yako, unatarajia Wakati wowote safari itaiva ya kwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa huna maandalizi hayo, ina maana bado takwa katika moyo wako iko mbali. Lakini ikiwa kila mara unakumbuka kifo, kila mara unajiandaa kuhusu kifo, kila mara unazungumzia kwamba labda kesho, labda kesho kutwa, yani huna uhakika na uhai wako, inamaanisha kwamba takwa katika moyo wako ipo. Sasa tujichunguze sisi wenyewe kwa vipimo vya Imam Ali radhiallahu anhu kuhusiana na maana ya takwa, kwamba ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanyia kazi Qur'ani na Sunna, lakini kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ni kipengele cha mwanzo cha aya. Mwenyezi Mungu akasema ayyama ma'dudat, masiku machache, na tafsiri sahihi masiku yenye kuhesabika. Tabani kwenye aya kuna ayama ma'dudat zimezungumzwa, kuna zingine zimezungumzwa ayaman ma'lumat. Aya zimezungumza vitu tofauti kwa maana tofauti. Ayama ma'lumat ni masuala ya haji na nini, lakini ayama ma'dudat imezungumziwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku zinazohesabika 29 au 30. Kwa maana nyingine watu wa lugha wanasema Mwenyezi Mungu anaposema ayama ma'dudat, siku zinazohesabika, anakusudia masiku machache, masiku machache sana yenye kuhesabika ndiyo ambayo mmefaradhishiwa kufunga. Sasa kama ni masiku machache ya Allah yanahesabika, yatatufikisha kweli kwenye daraja ya ibada kubwa kama uchamungu? Ndio maana tunazungumza mlango huu wa fadhila za funga ili tuone haya masiku machache ambayo Allah akayasifu machache yatatufikishaje sisi katika uchamungu. Ndugu zangu, ni masiku machache kwa hesabu, lakini ni masiku mengi kushinda umri wako wewe mwanadamu. Masiku ya mwezi wa Ramadhani machache kwa hesabu, siku 29, lakini ni masiku mengi kushinda umri wako. Ukipata fadhila, chukulia fadhila moja tu ya Lailatul Qadr, umeipata Lailatul Qadr, imekukuta upo katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa chochote unachokifanya unachukuliwa ni kama vile umefanya ibada za miezi 1000, ambaye ni sawasawa na miaka 83 tulizungumza hapa. Sasa hizi ayyaman ma'dudat kama tutazifanyia kazi zita multiply, yani zitaongezeka maradufu kushinda umri tuliokuwa nao sisi. Tujue tu fadhila zinazopatikana ndani ya masiku haya machache na jinsi gani tutazitumia vizuri ili tuweze kupata hizo fadhila. Kwa ni masiku machache yenye kuhesabika, lakini vile vile hesabu yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina hesabu. Huwezi kujua Allah amekuandalia nini kwa ibada ambazo unazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahra Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufafanulia fadhila na umuhimu wa mwezi tuliokuwa nao. Ni mwezi ambao Qur'an imeteremshwa ndani yake, na wanachuoni wanasema kwamba Qur'an ipo katika Lauhil Mahfudh, ihifadhiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati inateremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja katika mbingu ya dunia, iliteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio ikawa inashuka taratibu. Qur'an tofauti na vitabu vingine, ndugu zangu Waislamu. Vitabu vingine Nabii Musa alayhi salamu anakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu, anakabidhiwa kitabu. Nabii Ibrahim anakabidhiwa kitabu. Nabii Daud anakabidhiwa kitabu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaitwa akabidhiwe kitabu. Qur'an ilikuwa inashuka kwa kipindi cha miaka 23. Zinashuka aya kidogo kidogo, lakini aya zote zile zilishuka katika mbingu ya dunia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinashuka miezi tofauti. Kwa kinachokusudiwa, zile aya zimetoka katika Lauhil Mahfudh zilipokuwa zimehifadhiwa kuja katika wingu la dunia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio zimeteremshwa na zikaanza kushushwa taratibu taratibu. Lakini vile vile Jibril alayhi salam ndio ambaye alikuwa anakuja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia murajaa wa Qur'ani yote iliyoteremka kwake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii inaonyesha nini? Fadla ya masiku haya ambayo sisi tupo ndani yake. Hichi kitabu ndugu zangu, Qur'an, ambacho kimeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kimekuja kwa lengo gani? Zipo aya nyingi sana, mimi nimechagua moja tu. Kitabun anzalnahu ilaik. Hii haipo katika kitabu cha Imam Nawawi, wale wanaofuatilia vitabu, hizi ni sharh. Kitabun anzalnahu ilaik, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mubarakun, chenye baraka ndani yake. Liyadabbaru ayatihi, ili waweze kuzingatia yaliyomo ndani ya aya zake. Waliyatadhakkaru ulul albab, na ili waweze kuzingatia watu wenye uwezo mzuri wa kufikiri. Kwa ndugu zangu, Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, imeteremshwa kidogo kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa hivi tunaye Qur'an iliyokamilika yenye juzuu 30 yenye sura 114 ambazo tunaitumia katika ibada zetu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imeteremshwa kwetu tuweze kuzingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani ile, tuweze kujifunza Mwenyezi Mungu anataka nini. Tuzingatie kila mtu kwa kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amempa akili yake, na kuweza kutoa mule ndani mafundisho mbalimbali ambayo yatatusaidia sisi katika maisha yetu ya kila siku. Hii ndio kazi ya Qur'an. Lakini Qur'an inapotumika hivi sasa, ndugu zangu, iko mbali kabisa na mafundisho haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akayaleta. Mtu anasoma Qur'ani kwa ajili ya kupatia thawabu. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa harf min kitabillah, atakayesoma herufi moja katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, analipwa katika kila herufi moja thawabu 10. Sasa na mimi nataka nilipwe, wewe nachukua msahafu wangu naanza kusoma. Na hesabu tu zile, hata siwezi kuzihesabu, lakini sema nataka nilipwe 10 10 katika herufi zote. Sisemi kwamba alif lam mim ni herufi moja, bali alif herufi, lam herufi, mim herufi. Kwa hiyo pale unalipwa herufi 3. Ni vizuri, thawabu utazipata hizo. Lakini je, kweli utazipata hizo thawabu kama unasoma bila kuzingatia? Wanachuoni wamezungumza mambo mengi sana hapa kwamba Qur'an haikuja isomwe tu tupatie thawabu katika kusoma, lakini imekuja kama unapoisoma ujaribu kuzingatia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia nini katika aya hii. Okay, sijui lugha ya Kiarabu, lakini je, hakuna msahafu wa tafsiri? Misahafu ya tafsiri ipo mpaka ya kilugha. Nasikia mpaka kuna msahafu umetafsiriwa Kisukuma, si kama kweli. Sijui ni wametafsiri Waislamu, sijui maana mpaka inatisha. Iko mpaka ya kilugha, Sheikh. Sasa sisi tunazungumza Kiswahili. Ni wangapi ambao wana msahafu wa tafsiri katika majumba yao leo? Niliuliza hili swala siku za nyuma sana. Ukitegemea Sheikh unao kwa katika nyumba yako uko msikitini. Ako hapo mwenyewe, mashaallah. Hebu onyeshe Waislamu wauone Sheikh. Unauzwa shilingi ngapi? Mwenyezi Mungu amlipe aliyekupa. Lakini tusitegemee kupewa ndugu zangu katika msahafu. Wallahi tena inasikitisha ndugu zangu Waislamu kwa sababu 13. Sisemi kwa tunawasimanga watu. Lakini anakuja mtu na uwezo wake kabisa, ingine ofisini, Sheikh una msahafu wa tafsiri hapo umebaki kidogo. Sababu wewe kununua kuniletea tugawe, wewe unataka kuja kuchukua tena. Wewe una uwezo Sheikh. Yaani nikikuangalia hivi una uwezo kununua hata misahafu 5 ya tafsiri. Lakini umezoea kwamba sisi misahafu ya tafsiri tukaipate kwenye taasisi za Kiislamu watupe bure. Ni vizuri, lakini wewe kutoa hela yako kununua, maana tafsiri sio maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno ya wanachuoni. Sawa? Kununua kitabu ambacho kina tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukakiweka nyumbani kwako ikawa ndio marejeo yako, inakuwa shida. Sasa hapa tuko mbali sana. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qur'an imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhan. Lengo la Qur'an tuweze kuzingatia yaliyomo ndani ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Waislamu tunaisoma Qur'ani kama tunavyojua sisi, kwa maana ya kupatia thawabu, lakini sio kuifanyia katika mazingatio. Hata siku moja tuweze kufikia katika daraja ya ucha Mungu kama tutaitia Qur'an katika matendo yetu ya kila siku. Ndugu yangu Muislamu, utajisikiaje? Hebu vuta fikra kwamba umesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya hesabu.
Halafu akakuuliza, mja wangu, niliteremsha Qur'an, ulishawahi kuimaliza yote kuisoma? Sisi tutajibu nini? Ulishawahi kuisoma kuanzia Qul a'udhu birabbin nas mpaka surati al-Fatiha? Katika umri wako wote ulishawahi kumaliza? Kama hujawahi kuimaliza, shekhe, huu ni mtihani mzito, na wengi hatujaimaliza. Unatosheka tu kusoma Alam nashraha ile, unasema surati al-Ikhlas, qul huwallahu ahad ni sawasawa na theluthi ya Qur'an. Kwa hiyo ukiisoma mara tatu ile umesoma Qur'an yote. Hiyo ni katika fadhila, sawa. Lakini wewe umeletewa na Mwenyezi Mungu, naomba tafsiri maneno yake yamo humu ndani, sawa, toka huku mpaka huku. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameyachagua, yatakuwa mwongozo kwetu sisi, kutoka kwa Jibril kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wayasome. Wewe hujawahi kusoma zaidi ya sura fupi fupi unazozifahamu wewe mwenyewe. Haya, sio kwa mazingatio basi, soma hivyo hivyo kwa kutafuta baraka za Qur'ani na thawabu. Umeshawahi kumaliza hata kwa spidi kuisoma Qur'an? Kama hujawahi, ni mtihani mkubwa. Kwa sababu gani? Unaingia katika mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Ewe Mwenyezi Mungu, nakushtakia watu wangu wameifanya hii Qur'ani imehamwa. Kwa hiyo wanachuoni tulizungumza katika vipindi vilivyopita, katika darasa iliyopita, wamezungumza makusudio walikuwa mushirikina, lakini Ibn Taymiyyah anasema hata Waislamu ambao hawaishughulikii Qur'ani wanaingia katika malalamiko haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, sio jambo jepesi, ni jambo zito. Hebu nyumba zetu zisikike Qur'ani ikisomwa. Kuna baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimaliza Qur'ani yote ile kwa siku moja. Mimi sikwambii ufanye hivyo. Kuna wengine wakimaliza kwa wiki safu mzima. Mimi sikwambii ufanye hivyo. Mimi nakwambia uimalize kwa mwezi mmoja tu, kwa mwezi wa Ramadhani. Leo tuko Ramadhani ya ngapi? Ya 7. Kama ulikuwa hujasoma kabisa, anza kupiga juzuu mbili mbili, kwa sababu wahi uendelee, lakini kwa inatakiwa kila Ramadhani unaisoma. Sio unafuata imam na swali katika msikiti ambao wanasoma juzuu nzima bana. Vizuri, jazakumullahu khair, utapata thawabu hizo, lakini hiyo sio juhudi yako wewe ya kuisoma Qur'an. Ufanye juhudi mwenyewe ya kuisoma Qur'an. Sasa kama hujui kusoma, huu ni msiba mwingine, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuletea ujumbe unakuhusu wewe, hujui kusoma. Kwa hiyo kutumia fursa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kujifundisha, ndugu zangu, kusoma herufi za Kiarabu ili baadaye uweze kuisoma Qur'an kama ilivyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi kuisoma Kiswahili na tafsiri yake. Au hebu niandikie kwa Kiswahili bwana, alhamdu, nitakuandikia, lakini ain nitaipata wapi? Qaf nitaipata wapi? Hutoweza kuitamka kama inavyotakikana. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kujifundisha hii lugha ya Qur'an, hata kwa kuisomea, sio lazima kuongea, kuisomea, kutokana na umuhimu wa kitabu hichi ambacho kimeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kumaliza aya hiyo ambayo ameanza nayo Imam Nawawi, tutasoma hadithi moja tu alafu tutaruhusu maswali. Imam Nawawi ameanza na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulishaisoma hapa, lakini kwa sababu ya ndugu zetu wanaifuatilia kwenye vitabu tutairudia tena. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla. Hiyo ni hadithi aina gani? Hadithun qudsi. Tulisema kwamba ukisikia hadithi inasema qala Allahu, sio Qur'ani na sio maneno ya Mtume, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini inaitwa hadithun qudsi. Anasemaje Mwenyezi Mungu kwenye hadithi? Kullu amali ibnu adam lahu, amal zote za wanadamu ni za kwao, illa siyam, isipokuwa funga. Fa innahu li, funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bi, na mimi ndio nitakayelipa funga hiyo. Sawa eh?
Anaendelea Imam Nawawi kusema katika hadithi hiyo, wasiyamu junna, na funga ni kinga. Fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, tutakuja kufafanua baadaye inshallah. Inapokuwa ni siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth, asitongoze. Sawa eh? Ingawa sawa asema maneno mabaya, lakini hasa inakusudia asitongoze, yani ni maneno ya mwanamume anayemwambia mwanamke asitongoze kwa njia yote ile. Asitongoze kwenye simu. Sasa kutongoza wake wasia ni maneno, tunajua kwa kutongoza kwenye simu sheikh, sasa wala watu wanaingia kwenye TikTok, si kwenye manini tena, mwezi wa Ramadhani balaa kubwa sheikh. Alafu unapita unamwona mwanamke kapendeza, unamwekea kimoyo kile tip kinyota kile. Umetongoza sheikh. Sawa eh? Hujasema chochote, lakini umeweka kile kinyota kile kikopa kile. Tayari somo yako iko kwenye mushkil. Kwa mmoja wenu anapokuwa amefunga, fala yarfuth, asitongoze, wala yashab, wala asitoe kauli, yani asilete ugomvi na maneno mabaya na maneno machafu na akapiga makelele, hairuhusiwi katika funga. Fa in sabahu ahadun au qatala, akitukanwa na mtu yeyote au mtu akaamua kumpiga, ataka kumuua, faliyaqul, basi amwambie inni saim, mimi nimefunga. Taban akitaka kukuua kwa silaha, sema inni saim. Katika Uislamu unatakiwa ufanye nini? Self defense, ujitetee. Kilichokusudiwa hapa ni mtu anataka kukupiga, kufanya hivi, yani kumueleza tu kwamba bwana, mimi nimefunga, sitaki ugomvi. Unataka ugomvi, tafute wakati mwingine. Walladhi nafsi Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake. La halufu fami saim, harufu ya mdomo inayotokana na mtu aliyefunga, atyabu inda Allahi min rihil miski, inapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Miski ni moja katika manukato yenye harufu nzuri sana. Unapokuwa umekaa bila kula muda mrefu, taban madaktari na nini wanafahamu hali kama hii, inapelekea mdomo kutoa harufu ambayo si nzuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ni qudsi, harufu inayotoka katika kinywa cha mtu aliyefunga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nzuri kuliko harufu ya miski. Sasa hii haimaanishi kwamba usipige mswaki. Na kuna wengine wanafahamu hizi hadithi kinyume kinyume hivi. Sheikh, mtu apige kabisa mswaki yani. Ni yes, wewe hujasikia hadithi ya Mtume anasemaje? Harufu mbaya mdomo ni kama harufu ya miski mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi nitaiondoaje hii harufu mbaya bwana? Nitaiondoa hii harufu mbaya wakati Mwenyezi Mungu anaipenda? Sasa hapo utakuwa sawa. Mswaki ni sunna iliyokokotezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yani nilikuwa naogopea kwamba nisije nikafaradhisha kupiga mswaki katika kila swala, itakuwa ni ngumu kwa umma wangu. Lakini kama sivyo, angelazimisha kabla ya kuswali lazima tuapige mswaki. Ndio maana unakuta ndugu zetu wameshikamana na sunna, sawa, kabla hajakimiwa anapitisha mswaki wake, usimcheke wala ile anatekeleza nini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kwa sababu ya hadithi ukasema mimi nataka mdomo wangu unuke, utakuwa hujaelewa maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi kadri ya uwezo wako kupiga mswaki. Jitahidi kadri ya uwezo wako mdomo wako usinuke, wala usijifakharishe kwa mdomo kunuka, sawa, sababu sio fahari. Lakini inatokea kutokana na hali ya kukaa na njaa, usijisikie vibaya. Na wewe ambaye umekaa pembeni ya mtu aina hiyo usijisikie kero, sawa eh? Kwa sababu gani? Ndugu yako amefunga na harufu ile inatoka kwake. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na harufu ya miski. Kwa hiyo sisi tukafahamu hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume kinyume, tukazitekeleza ndivyo sivyo. Lisaimi farhatan, mtu aliyefunga ana furaha mbili. Yafrahuhuma, atazifurahi hizi furaha mbili. Ya kwanza, idha aftara fariha bifitri, anapofika sehemu sasa muda wa kufuturu umefika, inapofika sehemu sasa hivi Eid al-Fitri imefika, sawa, zote zinakubaliwa hizi kauli. Ima ni wakati wa kufuturu magharib anafurahi, au wakati wa Eid al-Fitr siku ya sikukuu anafurahi. Kwa hiyo zote zinakubalika, ima amefurahi kwa kufuturu au kwa sikukuu ya Eid al-Fitr. Furaha ya kwanza.
Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, anapokutana na Mola wake atafurahia funga yake. Subhanallah. Kwa sababu gani? Ataona malipo ya funga ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia. Kwa hiyo kwanza atafurahi kwa kufuturu, kwa Eid al-Fitr al-Mubarak, kwa kusherehekea Eid, lakini siku ya hesabu atafurahia funga yake kwa zile fadhila na thawabu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuhifadhia. Muttafaqun alayh. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Ndugu zangu, hii ni miongoni mwa hadithi muhimu sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale wanaotufuatilia bila shaka katika msikiti wameielewa hadithi hii vizuri zaidi katika shara zilizopita. Lakini kwa wale wapya turudie tukusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ibada ya funga ni ya kwake yeye, atailipa yeye. Na mfungaji ni mtu ambaye ametekeleza ibada ambaye Allah ameiagiza yeye mwenyewe. Sasa hizi ibada zingine zimeagizwa na nani? Zote zimeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hii ameichagua kwa hikma anazojua yeye kwamba funga ni ya kwangu na mimi nitailipa funga hii. Na ndani yake kuna fadhila nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Hii inatosha tu kwamba Mwenyezi Mungu anasema hesabu ya mfungaji hakuna anayejua zaidi yangu mimi, na nimemuhifadhia, atakapokuja siku ya Kiyama ataikuta, na ndio maana atafurahia siku atakayekuta thawabu ambazo zimeandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni moja katika hadithi muhimu zinazoonyesha fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ndani yake vile vile kuna mafundisho ya kimaadili: kutotongoza, kutotukana, kutopiga kelele, kutogombana. Na mtu anapokuwa anakunuia shari, basi onyesha kwamba mimi sina hiyo shari, mwambie mimi nimefunga. Jionyeshe kwa udhalili kabisa kwamba kama kushinda umeshinda wewe shekhe, sawa, jiweke pembeni. Zote hizi ni katika maadili ambaye yanajengwa pamoja na hadithi hii. Kwa hiyo ni hadithi moja peke yake, ziko hadithi nyingi Imam Nawawi amezileta, lakini leo tuishie katika hadithi hii moja na aya ya siyam kuzifafanua, na kama kuna swali, kuna nyongeza, kuna mchango inshallah. Darasa iliyopita kidogo niliwabana kwa kuna maswali mengi na tukabidi tukae muda mrefu. Kwa leo nimeona nitoe tu aya ya siyam na hadithi hii al-Qudsi, tuishie hapo, alafu turuhusu mjadala, maswali kama mnayo. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana. Karibuni. Swali la leo katika maswali yaliyopita nyuma unaweza ukauliza kama tulikosa nafasi inshallah. Sheikh, naam, tafadhali Sheikh.